Bwana Yesu asifiwe sana, wana Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo nataka niwashauri wananchi wa Kenya. Nataka niwashauri, ushauri utawasaidia. Msimamishe maandamano, kwa sababu kuna watu wengi wanajiweka kwenye maandamano kwenye mkumbo. Sisi tuliopewa jicho la kuona, munisikilize kwa makini. Rais Ruto kipindi amechaguliwa ameongea ya kwamba au alisema ya kwamba anakemea mashoga, anakemea wafilaji, walawiti, anawakemea, hapendi. Mimi nikasema ameongea vizuri, ametumia maandiko yaliyoandikwa. Lakini sasa kuna nchi mbili zinazoongoza dunia nzima. Kuna nchi ya Marekani na nchi ya China. Vinaongoza kwa nguvu za giza, vinaongoza kwa uongo. Dunia tunayoishi imejaa uongo, imejaa giza. Sasa Wamarekani walisikia ya kwamba yeye amekemea, kwa sababu Wamarekani wanapenda mtu anayeshabikia washoga, walawiti, wafilaji. Wamarekani wanapenda the people they supporting lesbian and the gays and the transgender. That's how American is. When you deny all those, they're gonna hate you. Sasa lazima sasa wametumia nguvu za kisaikolojia, kutumia nguvu za giza, kwa sababu wanatumia nguvu za giza, kuna jinsi wanaweza kubadilisha malengo yako, wanabadilisha akili zako, unajikuta yale uliyoongea huyafanyii kazi, huyatimizi, halafu wewe uonekane we muongo. Sasa Rais Ruto walimpotosha, akajikuta ameingia kwenye mtego. Sasa nilivyoona amekuja Marekani, wakamkalisha kwenye kiti cha shetani Ibilisi, kwenye kiti cha shetani Ibilisi. Nikasema basi lazima Kenya imuombee, kama sio hivyo imekwisha na imevamiwa. Sasa wameangalia jinsi gani ya kumkamata, ndo wakatumia nguvu ya kisaikolojia, wakamuita muonyeshe kama kuna upendo. Ni kwa sababu alikuwa amekemea, kwa sababu Marekani ndo kikao cha wagei na lesbian. Sasa walivyomvamia hivyo kisaikolojia, ameitika, akakuta amejiingiza kwenye mtego, kwenye shimo. Sasa kitu nachowaomba wananchi wa Kenya, maandamano hatosaidia kitu chochote. Mtakuta ninyi wenyewe mumeharibu, mumejiharibia vile vingewasaidia. Mnaharibu magari, manyumba, mandege, kwa sababu shetani ako hapo. Shetani hapendi rais anayemkemea. Shetani anapenda sehemu kuna ugomvi. Sasa wananchi wa Kenya, na waomba mumuombee rais wenu Ruto, muombee nchi yenu. Maandamano hatosaidia kitu chochote. Maandamano atawarudisha nyuma, kwa sababu nchi ya Kenya niliongelea ilivamiwa na nguvu za shetani. Kumejaa wagei wachungaji, wachwajenda wachungaji, kumejaa wafilaji, kumejaa walawiti, ndio wamejaa, na wengi ni wachungaji, na wengi ndio wanapotosha watu kwenye mtandao, eti wametumwa na Mungu, eti wanafanya miujiza, toa hela, lakini wanasahau kuombea nchi yao, wanasahau kuombea rais wao. Ndio hao hao wanaoleta maandamano. Huu ndio ushauri nilikuwa nao, na kwa yoyote amenisikiliza, na Mungu ambariki.